Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii kuwafahamisha kuwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 2024, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anakusudia kuzindua safari rasmi za treni ya mwendokasi ambayo inaanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na siku hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakata utepe huo kuonyesha utaratibu wa mianzo ya safari katika stesheni kuu au stendi kuu hapa mjini. Niwaombe wana Dar es Salaam wote kwa pamoja tujitokeze kwa wingi ili tushuhudie tendo hili la kishujaa ambalo limesimamiwa, limeratibiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maslahi mapana ya Watanzania, lakini kwa maslahi mapana ya Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Jambo la pili, ndugu zangu waandishi wa habari, katika kuunga mkono juhudi hizi za shujaa huyu, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam umeandaa programu au jambo linaloitwa SGR Mikumi Tour, ambayo tarehe 2 ya mwezi wa 8 2024 baadhi ya makundi ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwemo walimu na makundi mengineyo, na wao wataanza kupanda treni hiyo ili kuelekea Mikumi kwa ajili ya masuala ya utalii. Na kwa mantiki hiyo, nitumie pia nafasi hii kuujulisha umma kwamba walimu wa mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya 1000 wamejitokeza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa mawili. La kwanza, kwa kupanda treni hiyo ya kisasa ambayo inaanza safari zake kuanzia tarehe 1 baada ya kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais na kuelekea moja kwa moja Morogoro, na hapo watatumia usafiri mwingine kufika mbuga ya wanyama ya Mikumi. Lakini jambo la pili ni kumuunga pia mkono Mheshimiwa Rais na kuwaamsha Watanzania wengi kuhusu thamani na umuhimu wa kufanya utalii kwa kutumia vivutio vya kitalii tulivyonavyo ndani ya taifa letu. Kwa mantiki hiyo, tarehe 2 ya mwezi wa 8 2024 itakuwa ni ziara rasmi kwa walimu zaidi ya 1000 wanaokusudia kwenda kufanya tua pale Morogoro Mikumi. Na ndio maana kwa kuunganisha matukio mawili, tukio la tarehe 1 na tukio la tarehe 2, la tarehe 2 na complement, yani linaunga mkono juhudi alizokushafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 2 hiyo, mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa na baadhi ya viongozi tutashiriki pamoja na walimu hao, kwanza kuwa nao eneo la kupandia treni hiyo, lakini pia tutaambatana nao kuelekea Morogoro mpaka Mikumi ambako tutafanya tua hiyo ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika ile tuliyoita The Royal Tour. Ndugu waandishi wa habari, nitumie pia nafasi hii kuwajulisha pia wana Dar es Salaam wote kwamba treni ambayo inakusudiwa kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari imekwisha anza safari zake za kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Kwa wale waliokwisha panda wanaweza kuwa tayari wamekwisha ona umadhubuti, umuhimu, uharaka, ubora na pengine hata kutofautisha na aina nyingine ya usafiri. Ni waase tena zaidi wana Dar es Salaam, baada ya Mheshimiwa Rais kufanya tukio hilo la kishujaa, basi ni mwendo sasa wa kutumia zaidi treni hiyo ambayo ni matunda makubwa ya uongozi bora na uongozi wa uwazi kwa matumizi sahihi na madhubuti ya fedha za Watanzania na hata zile za mikopo ambazo zinafanywa au zinaombwa ili taifa letu liendelee kuimarika, liendelee kukua na liendelee pia kujitambulisha zaidi na mataifa mengineyo.